Katika maisha ya kawaida na ya kila siku tunasisitizwa kutenda mema zaidi kwa sababu mema huwa yanaishi. Binafsi naamini unapomtendea mtu mema ama unapomnenea mema, basi hatakukumbuka milele hata kama atachagua kukusahau. Tumekuwa tukishuhudia mara nyingi mafundisho hata ya kiimani, lakini pia hata wanasaikolojia wamekuwa wakitusisitiza kujaza taarifa zilizo njema katika ubongo wetu, katika akili yetu, ili kuipa afya zaidi akili yetu. Lakini kama kawaida binadamu tulivyokuwa na viburi, tulivyokuwa ni watu wa kupuuzia mambo, lakini tusiojali vile vile, tumejikuta katika wakati mgumu sana, kwa sababu asilimia kubwa ya mambo muhimu tunayotakiwa kuyafanya hasa katika kutenda mema huwa tunayapuuzia na kuhisi hayana maana. Ndicho kinachomkuta leo hii, safari hii, Diva the Boss, moja kati ya watangazaji muhimu, imara na wenye vipaji vikubwa sana nchini Tanzania. Katika hili acha sifa zake tumpatie, isipokuwa kipindi hiki cha hivi karibuni na yeye tena ushabiki, utimu na uchawa unaenda kuharibu kalia yake. Amekuwa ni mtu ambaye anakosoa sana wenzie. Of course, katika sehemu ambayo anatakiwa akosolewe ni haki yake kuwakosoa. Lakini inapokuja suala la kukosoa na kusema kisa una chuki na mtu fulani, linakuwa linatoka kabisa nje ya misingi ya uandishi wa habari na wanahabari kabisa. Kilichomkuta siku za hivi karibuni, baadhi ya watu waliopo katika vyombo vya habari kama yeye wamemgeuzia kibao na kumwandama kupita kawaida, na mmoja wao ni DC wa Insta, Mwijaku. Hakuna asiyefahamu kwamba Mwijaku na yeye ni moja ya waajiriwa wa moja kati ya media kubwa kabisa nchini Tanzania ambayo ina ugomvi, I mean ina ushindani mkubwa zaidi kiasi kwamba mashabiki zao wanaamini kama kuna ugomvi kati yao, nikimaanisha Clouds pamoja na Wasafi. Hivi karibuni tumeshuhudia Diva akisema yuko single. DC wa Insta amezungumza mambo mengi sana baada ya kauli hiyo ya Diva, na alituweka mambo mengi sana, lakini leo usiku wa kuamkia leo kaamua kufungua siri nzito ambayo mtu ambaye anaweza akathibitisha ni DC wa Insta mwenyewe. Kupitia Insta story yake amemkalia kooni tena Diva na kusema hivi: nasikia ni dada yenu ni positive kipimo kikubwa, mganga kakimbia maradhi na ugumba, Mungu tusitiri na ugonjwa huu wa ukimwi, ya Rabi. Huo ni ujumbe wa kwanza. Dada yetu nani na mganga yupi? Mimi na wewe akili yetu moja kwa moja inaenda kwa Diva ambaye alimzungumzia awali, na pia alitumia kigezo cha kumtambua Abdurazak kama mganga. Hakuishia hapo, aliongeza ujumbe mwingine ambao huu kwa namna moja ama nyingine ndio umekuwa mzito zaidi. Unajua ni ujumbe gani, ndugu mpenzi mtazamaji? Nikukumbushe usisahau kwenda sambamba nami mwanzo mpaka mwisho mwa hii video. Huenda unaweza ukapata neno la kutueleza ama kuambia wadau na wanafamilia wengine wa Hatua TV kwenye ulimwengu wa comments. Usisahau kusubscribe pia na kutana on notification na kubonyeza alama ya kengele, kutufollow Instagram na kulike Facebook page yetu ya Hatua TV. Ujumbe uliofuata aliouandika bwana ndugu yetu bwana Mwijaku baada ya ule wa awali, akaongeza huu akasema, Jumanne kwenye Leo Tena ya Clouds FM tutatoa ushauri kwa wadada waliopata changamoto za kuathirika. Tutakuwa na Balozi Mwijaku na mtaalamu wa afya Zakaria Adua. Tutamshauri dada yetu nini cha kufanya baada ya changamoto yake. Hashtag tusiwanyanyapae. Wengi wanajiuliza imekuwaje Mwijaku na hili? Je, ana interest gani katika hili? Yeye ananufaika vipi katika hiki kinachoendelea? Na kwa nini ameamua kufanya haya yote? Mtu mwenye majibu sahihi ni Mwijaku, lakini wengi wanaanza kuhusisha kwamba Diva pia ni ngumu kuenda sambamba na wengine. Katika hali isiyokuwa ya kawaida ni pale ambapo alimshambulia moja kati ya wasanii kisa yuko upande wa msanii mwingine. Hatukatai kushabikia, Tanzania ni kitu cha uhuru kabisa na hakuna mtu yeyote atakayekulazimisha kumshabikia mtu fulani, kwa sababu mwisho wa siku muziki ni hisia. Kile utakachohisi wewe ni tofauti kabisa na nitakachohisi mimi, hata kama tunachokisikia ni sawa.
Iko wazi kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kumlazimisha mtu mwingine kupenda kile anachokipenda yeye. Hivyo Diva the Boss ana haki kabisa na anastahili kutompenda Harmonize, kutompenda Alikiba. Ni haki yake ya kimsingi kwa sababu ni hisia zake binafsi. Lakini hakuna kitu kibaya kama kuja kupandikiza chuki na utake wengine pia wasiwapende watu hao. Hapo ndipo anapokuja kufanya kosa. Anajaribu kuhamisha hisia zake kupeleka kwa watu wengine, kuwafanya nao wao wawe sehemu ya hisia zake, kitu ambacho si sahihi hata kidogo. Chukulia mfano namna ambavyo alikuwa anamlazimisha Sallam SK aonyeshe ubaya kwa Harmonize. Vuta karibu picha alichomwambia Fraser Case, hata kama ana hisia na Harmonize si mtu sahihi, achane naye, atamuumiza. Ni sahihi, lakini leo hii ipo kwake. Cha ajabu, bahati mbaya zaidi, Mwijaku anamuandama na maneno makali kidogo ambayo kwa namna moja ama nyingine ni asiri, hayana ushahidi na hakuna uhakika kama hicho anachokisema Mwijaku ni kweli, kwa sababu ni kawaida ya Mwijaku kuropoka sometimes. Lakini wanasema lisemwalo na kama halipo unamalizia, ndugu mpenzi mtazamaji, na stuff kama hizo. Lakini tunarudi pale pale katika utu. Nikianza na Diva, nimemzungumzia vya kutosha. Mtu anaweza kahisi ninachuki naye, hapana. Ni dada bora kabisa, imara, ambaye anasimamia kipaji chake, kipawa chake na taaluma aliyoisomea. Lakini pia nikija kwa Mwijaku, ndipo tunapokuja katika ile staha. Hata kama unafahamu hilo, kulikuwa na umuhimu gani labda ya msingi sana kuzungumza hadharani? Kama utawashauri akina dada ambao kwa bahati mbaya wapo katika hali hiyo, je, kwa nini usitumie jukwaa hilo hilo kushauri pasi kuwataja majina? Ni kweli hajataja jina, lakini kwa takwimu ama kwa taarifa alizoziandika zinaonyesha dhahiri kabisa ni mtu gani anayesemwa. Na kwa bahati njema zaidi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliweka kipimo hicho kuwa ni siri baina ya daktari na mgonjwa au na baadhi ya ndugu wawili au watatu wa karibu ambao mgonjwa atawapendekeza kwa kuwa anawaamini. Kingine kitu kikubwa ambacho binafsi napenda kukigusia hapa ni kuisha ama kupungua kwa utu ambao sisi tunatakiwa kuwa nao. Kama kweli hili jambo limejitokeza na ni la kweli, Mwijaku hata kama huyu mtu aliondoka ama hakuwa katika kituo anachofanyia kazi, si sahihi kumsema kwa maneno haya. Kamwe si sahihi kabisa. Ndio maana mwanzo nikasema tunafunzwa na tunasisitizwa kufanya mema muda mwingi zaidi, tuishi katika mema vizuri zaidi, ili hata siku pale ambapo kama imani zinavyotuaminisha kwamba tuna maisha mengine, basi tukifika huko pia tusihangaike na tupate pepo njema zaidi. Hii ni Hatua TV. Mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe, lakini pia mshirikishe kwamba Hatua TV tuko naye sambamba popote pale alipo. Chao.